KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama kuna kitu ambacho hivi sasa matajiri ambao wako kunako kikosi cha Simba hawataki kukisikia ni kusikia kwamba Feisal Sofi Feisal Salum anakwenda kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivi sasa ukipita katika mitandao ya kijamii, taarifa kubwa ni kwamba Feisal Yanga, Feisal Simba, hali ya kuwa bado anaendelea kufanya mazoezi na klabu yake ya Azam nchini Rwanda. Na leo hii tumemsikia pia msemaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tangu jana, tangu majuzi, kauli yake ni moja tu kwamba tuna mchezaji wetu bado anaendelea kufanya mazoezi kwao. Na leo hii pia kauli hiyo Ali Shabani Kamwe amerudia tena kuzungumza wazi kwamba ni mchezaji ambaye wamemteua kwenda kuwa kama surprise package katika siku ya kilele cha Mwananchi, Mwananchi Day, siku ya tarehe 9 katika uwanja pale wa Uhuru. Zamani ulikuwa unatambulika kama shamba la bibi, itakuwa ndio surprise namba 6 ama jezi namba 6. Ikumbuke hivi sasa Young Africans wamemtambulisha Fredi Ngoma ambaye kimsingi yeye ni nambari 6 position wise, kwa maana eneo ambalo anacheza, lakini sasa hivi anatafutwa mchezaji ambaye acheze winga, acheze mlinzi wa kati, acheze mshambuliaji wa kati, lakini mgongoni atavaa jezi namba 6. Na kila tukisukuti, kila tukiangalia, mchezaji ambaye amekuwa akitajwa zaidi ni Feisal Sofi Feisal Salum. Sasa leo hii pia nimemsikia mzabuni wa jezi wa klabu ya Simba, tajiri Rwegasira, Leo Gasira, amezungumza kuhusu swala zima la Feisal Salum, lakini sio yeye tu alizungumza. Jana tajiri Mohamed Dewji Mo aliposti picha, ameposti picha ambayo jezi ya Simba afu mgongoni namba 6. Namba 6 gani ambayo anazungumzwa? Sio mwingine ni Feisal Sofi. Hivi sasa dhahiri shahiri Simba Sports hawataki ile dharau, kwa maana mara kadhaa wamekuwa wakikosa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakishindana pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia kina Allan Okello hao, kina Stephane Aziz Ki, kina Khalid Aucho ambao kimsingi huenda wangecheza ndani ya kikosi cha Simba, lakini Young Africans akaenda akawin deal. Hivi sasa ni Feisal Salum, na mashabiki wa Simba ukipita kwenye mitandao pia ya kijamii wamekuwa wakipressurize sana uongozi ambao hivi sasa una dhamana ya kuiongoza Simba kwamba wanamtaka Feisal Salum. Lakini pia leo mzabuni wa jezi pia amegusia swala la Feisal Salum. Lakini pia jana tajiri Mo amepost jezi namba 6 ambaye kimsingi watu wanatafsiri kama ni Feisal Salum. Young Africans na wao pia wanasema wana 6 6 6 6. Sasa utaelewa hapo 6 6 hiyo nini? Inazungumzwa kwamba Feisal Sofi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hivi sasa unavyozungumza kwamba kuna mvutano baina ya matajiri kwa maana wa Kariakoo, lakini kwa maana matajiri wa Kariakoo kwa maana Simba na Yanga, wao wanaendelea kuvuta kuhakikisha wanaweza kuwin deal hilo la Feisal Sofi Feisal Salum, na huenda Simba wakaenda wakapindua meza kibabe, kwa sababu hawawezi kukubali kwa mara nyingine tena kumpoteza Feisal Sofi Feisal Salum, wakati hii ndio ilikuwa nafasi adhimu. Kama Feisal atafanikiwa kurudi ndani ya kikosi cha Young Africans, uwezekano huenda ukafa wa Feisal Sofi kumuona akicheza kunako kikosi cha Simba, ama atapoenda Simba atakuwa tayari amesha kiwango chake kishaisha. Hivi sasa tunazungumza Feisal Sofi ni miaka 28 inaenda 29, sasa hivi atagonga 30, mara ho ashakuwa mzee. Simba atakubali kumchukua mchezaji ambaye tayari majajioni? Hawatakubali. Kwa hiyo hivi sasa ndio wakati sahihi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kutimiza ndoto yao ya wao kumpata Feisal Salum kwa kipindi kirefu ambapo walikuwa wakihangaika. Lakini Young Africans wao wanasema tayari washa msajili Feisal Sofi Feisal Salum, wanatuacha katika mataa. Je, Fei atakwenda Simba? Fei atakwenda Yanga? Tumeona Tajiri Mo amepost jezi namba 6. Tumesikia Tajiri Rwegasira Jayrutty yeye pia amezungumza ya kwamba kipenzi cha wanasimba, kipenzi chetu. Tena amezungumza kwamba kipenzi chetu, mchezaji tunaomtaka sisi, mchezaji tunaomtaka sisi, kwa maana na mwenyewe yumo, hata mwenyewe Rwegasira anamtaka Feisal Sofi Feisal Salum. Huenda tukashuhudia swala hilo likatimia kwa Yanga ama Simba. Kikubwa ni kuona namna ambavyo mambo yanakwenda kuwa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.